Haleluya, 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 haleluya. Huko mbele wengine hatuwezi kuendelea sana kwa sababu hatuna karama hiyo ya uimbaji, lakini kwa neema na baraka zake Mwenyezi Mungu walau tunaweza tukajaribu jaribu. Basi karibu sana mtazamaji wa Jugo Media, tukiwa katika kipindi kipya kabisa, kipindi kizuri kabisa cha Kanisa Magazetini, lakini katika kusherekea na kufurahia sherehe ya Kristo mfufuka, heri ya Pasaka kwako mtazamaji wetu kokote ulipo, wewe ambaye umeila ukiwa nyumbani na familia, wewe ambaye umeila ukiwa safarini, uliyekuwa nje ya nchi na maeneo tofauti tofauti, uliyelia ukiwa hospitali, magerezani na mahali popote pale, basi nina imani baraka za Mwenyezi Mungu zimekushukia mahali pale popote ulipo. Daima tunapaswa kushukuru kwa kile tulicho nacho. Basi hata katika wakati huu tunaendelea kumshukuru Mungu, tunamshukuru kwa kumtoa mwanaye Yesu mfufuka ambaye alipigwa na kufa kifo cha aibu kwa ajili yetu, kwa ajili ya dhambi zetu. Basi nasi tunafurahia na kusherekea kwa pamoja, nami nakukaribisha katika kipindi chako pendwa cha Kanisa Magazetini, tukikuletea vichwa vya habari vya magazeti yetu ya Kiongozi pamoja na Tumaini Letu kama ilivyoandikwa katika magazeti haya. Yani dakika zako chache sana, dakika 10 tu na kadhaa, basi karibu kushiriki nami, na ninayo tayari magazeti ya Kiongozi na Tumaini Letu mezani, na nikiongozwa na gazeti la Kiongozi. Naona habari kubwa kabisa inasema ushoga usagaji havina nafasi Tanzania, maaskofu waonya. Habari inatoka ukurasa wa 4, lakini ukurasa wa 13 ukisema Papa amteua Askofu Rugambwa kuwa askofu mkuu mrithi Tabora. Hii ni habari iliyotoka tangu juzi siku ya Alhamisi, majira ya saa 7 mchana. Tulipata habari kuwa Papa Baba Mtakatifu Francisco amemteua Askofu Rugambwa kuwa askofu mkuu mrithi wa jimbo la Tabora. Basi tunampongeza sana, nasi tunamtakia kila jema, na historia yake kwa ufupi na maana ya kuwa askofu mrithi inapatikana hapa ndani ya Jugo Media, uweze kufahamu ni nini maana ya kuwa askofu mrithi wa jimbo. Kwa hiyo basi karibu sana ndani ya Jugo Media, kila kitu kinapatikana hapa. Nikiendelea basi ukurasa wa pili, habari inasema Papa amteua mtawa kuwa mkuu wa taasisi ya kipapa ya sayansi na jamii. Lakini nihitimishe na habari picha inaonyesha picha ya askofu wa jimbo Katoliki la Tunduru Masasi, Mhashamu Philbert Mhasi akiwa ameshika mshumaa wa Pasaka wakati akibariki maji kabla ya kuongoza ibada ya ubatizo katika mkesha wa Pasaka uliofanyika katika kanisa kuu la Mtakatifu Francisco Xaveri jimboni humo. Hii inahitimisha kurasa za mbele, turejee kurasa za ndani, na nikianza na habari kutoka ukurasa wa pili inasema Sister Joyce ashiriki misa ya shukrani jubilei ya miaka 25 ya utawa, ilikuwa ni kule Moshi. Tunampongeza sana, Mungu aendelee kumbariki. Lakini mchakato wa sinodi sasa ngazi ya mabara, habari kutoka ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu, KKKT Mennonite na Moravian waungana na Wakatoliki kukemea ushoga. Lakini Askofu Ruwaichi azitahadharisha kwaya dhidi ya migogoro na vyombo vya biashara. Jimbo la Musoma lafanya harambee kusaidia waathirika wa kimbunga nchini Malawi, habari kutoka ukurasa wa tatu. Endelee basi kunako gazeti la Kiongozi kurasa za ndani. Turejee kwenye ukurasa wa 8, makala inayosema yasemavyo mafundisho ya kanisa kuhusu utunzaji wa mazingira. Nadhani unayaona hata mazingira ya kwetu hapa ni mazuri. Lakini pia ukurasa wa 9 makala ikisema mwenye heri Jose Gregorio Hernandez, daktari na mwanasayansi aliyejisadaka kwa ajili ya Mungu na watu. Na niendelee basi na ukurasa wa 12. Ukurasa wa 12 makala inayosema tunaishi ufufuko wa Kristo. Hili ni swali kwako mtazamaji, tunaishi ufufuko wa Kristo. Lakini ukurasa wa 13, Pasaka ni fursa ya kubadilisha misimamo mibaya, Askofu Ngalalekumtwa ameyasema hayo. Lakini miaka 60 ya waraka wa amani wa Pacem in Terris yaliyonenwa yanajiri. Na nihitimishe na habari kurasa za ndani gazeti la Kiongozi, habari inayosema Dr. Mpango atahadharisha simu maudhui ya televisheni kwa watoto. Hiyo inahitimisha kurasa za ndani gazeti la Kiongozi, na niliinue gazeti la Tumaini Letu kunako kurasa za mbele. Habari kubwa kabisa inasema viongozi tendeni haki kwa wananchi, yamesemwa na askofu kutoka ukurasa wa 4. Lakini serikali yatoa msimamo kuhusu ushoga na usagaji, habari kutoka ukurasa wa 3. UKWAKATA waonywa kugeuza kwaya kuwa biashara, habari kutoka ukurasa wa 4. Na nihitimishe kurasa za mbele na habari picha inaonyesha picha ya waamini wa parokia teule ya Bikira Maria Mpashwa Habari King'azi, jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam, Wakitoka kanisani baada ya adhimisho la misa takatifu ya sikukuu ya Pasaka iliyofanyika parokiani hapo, na katikati ni paroko msaidizi wa parokia Mtakatifu Faustina Kifuru jimboni humo, Padri Simon Kesi. Hiyo inahitimisha kurasa za mbele, kurasa za ndani, kurasa wa pili habari inasema Wakristo waaswa kuepuka kukata tamaa, lakini shemasi waamini msiwakwaze mapadri, kwa msisitizo kabisa. Nikiendelea ukurasa wa tatu, habari inasema RC aipa kongole timu ya afya. Huyu ni mkuu wa mkoa wa Kagera Bwana Albert Chalamila. Nikiendelea ukurasa wa tano, habari inasema waamini Anglikana watakiwa kumtangaza Kristo mfufuka, lakini TARI kuzalisha tani 150 za mbegu, huko viongozi wa dini wateta kuhusu malezi. Habari kutoka ukurasa wa tano. Nirejee ukurasa wa sita, habari kutoka mataifa mbalimbali, na nikianza na habari kutoka Lilongwe nchini Malawi inasema maaskofu wakwama kuteta na Papa. Lakini pale Lila nchini Uganda inasema wanawake waonywa kutowashawishi mapadri. Na hii si kutoka Uganda, hii ni kwa dunia nzima, wanawake wote mnaonywa na kuaswa kutowashawishi mapadri bwana. Hii ni kazi ya kitume. Nikiendelea pale Kasese nchini Uganda, habari inasema watawa waaswa kumshikilia Kristo. Lakini Lila nchini Uganda, tume ya ulinzi yaundwa kuwadhibiti manyang'au. Sijajua haya manyang'au ni ya namna gani, lakini nihitimishe habari hizi za kimataifa kutoka ukurasa wa sita na habari kutoka nchini Nairobi, Kenya inasema Papa atuma ujumbe kuzima vurugu nchini Kenya. Na basi tuendelee kwenye kurasa za ndani, ukurasa wa nane, makala mbalimbali na habari kutoka Vatican zinasema wanawake mashuhuda wa ufufuko wa Kristo, lakini mapigano ya Ukraini ya mkera Papa. Bwana amefufuka. Tuendelee ukurasa wa 11, makala inayosema NGOs zinazopigania upatu ushoga wanyoshewe kidole, na naona picha ya askofu mkuu wa jimbo kuu Katoliki la Dodoma Mhasham Beatus Kinyaiya. Basi niendelee pia na habari kutoka ukurasa wa 19, makala ya watakatifu inayosema Mtakatifu Benedetta aliyetokewa na Bikira Maria kabla ya kuwa mtawa. Lakini pia niendelee na nihitimishe kurasa za ndani gazeti la Tumaini Letu na makala inayosema Vitus Gilbert Mwanankulu, mwalimu aliyetumia teknolojia kunoa wanafunzi masomo ya sayansi. Huyo mwalimu anatuhitimishia kurasa za ndani na za mbele gazeti la Kiongozi na Tumaini Letu. Na sasa turejee kwenye kurasa za michezo na burudani, na nikiongozwa na gazeti la Kiongozi. Hey, habari za michezo na burudani, habari kubwa kabisa nasema ajivunia ubora wa wachezaji wake, na ninaona kikosi cha klabu ya Young Africans hapa. Kesho ndio kesho, asemaye kesho kutwa ni muongo. Pasaka itakuwa chungu, Pasaka itakuwa tamu baada ya matokeo ya kesho. Swaumu kwa ndugu zetu Waislamu ambao wapo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, sijui zitakuwaje katika majira hayo ya jioni. Watu wanaweza wakajikuta wamefuturu bila ya kupata chakula kutokana na matokeo, lakini tuendelee kusubiri mambo yatakuwaje. Naam, lakini pia habari nyingine ikihitimisha kurasa za michezo gazeti la Kiongozi inasema Fountain Gate darasa CECAF, lakini mdhibiti huru hatari kwa fedha EPL. Hiyo inahitimisha kurasa za michezo gazeti la Kiongozi, na kurasa za michezo gazeti la Tumaini Letu, habari kubwa kabisa inasema Rivers kuipeleka Yanga machinjioni, lakini halmashauri zatakiwa kujiongeza huku wagombea Chabata wapima upepo. Hichi Chabata ni chama cha baiskeli Tanzania. Usije ukashtuka ukasema Chabata nini tena, kichwa ama mguu ama kitu gani? Hapana, hichi ni chama cha baiskeli Tanzania. Hizo zinahitimisha kurasa za magazeti siku ya leo. Basi nipende kukushukuru sana wewe mtazamaji ambaye umekuwa ukitufuatilia kuanzia mwanzo hadi tunapoendelea. Umeendelea kuwa nasi wana Jugo Media, tunaendelea kukushukuru sana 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 sana. Lakini leo napenda nisisitize, napenda nikumbushe, kwa kuwa tupo katika kipindi cha Pasaka cha kumpokea Kristo mfufuka, basi wewe ambaye una mapenzi mema, unayo sadaka yako, unacho kiasi chako kidogo ambacho unapenda kuitegemeza ama kuichangia Jugo Media kutokana na utume huu tunaoendelea kuufanya, basi unayo nafasi ya kuweza kutegemeza na kutuchangia kwa kupitia lipa namba. Tunayo lipa namba ya Vodacom ambayo ni 50 54 63 5. Nitairejea tena ni 50 54 63 5. Basi unaweza kuchangia kwa kupitia njia hiyo, lakini kwa ambaye utashindwa kupitia lipa namba, basi tunayo namba ya M-Pesa. Namba ya M-Pesa pia unaweza kututumia chochote kitu, unaweza kutuma mchango wako, unaweza kutuma sadaka yako, nayo ni nambari 0746 780 780. Naomba nirejee 0746 780 780. Basi na Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka, naye baraka ya Kristo mfufuka itakushukia na kukujazi pale ulipopunguza. Lakini pia nikusihi uendelee kufuatilia Jugo Media. Leo siku ya Jumamosi, lakini kesho ni siku ya Dominika. Tutakuwa katika parokia mbalimbali tukiendeleza gurudumu la utume huu wa uinjilishaji kupitia simu yako ya mkononi tu. Unaweza kutupata popote ulipo mubashara kabisa kutoka maeneo mbalimbali. Lakini pia nikusihi uendelee kutembea tembea ndani ya Jugo Media. Vipo vitu vingi ambavyo vinaendelea kupostia hapa ndani ya Jugo Media. Vipo vipindi vingi ambavyo vinaendelea kuruka hapa ndani ya Jugo Media, na ili uweze kuvipata kwa urahisi zaidi ni kubonyeza hiyo button nyekundu hapo chini ya skrini yako iliyoandikwa subscribe. Hakikisha unaibonyeza hiyo, haina malipo yoyote, bali itakurahisishia wewe kuweza kuwa karibu zaidi na sisi, lakini nasi kuweza kukupata kwa ukaribu zaidi. Lakini pia nikukumbushe, unaweza kutufuatilia katika page yetu ya Instagram @JugoMedia, unaweza kutufuatilia pia TikTok @JugoMedia. Tunaposti mambo mazuri kweli kweli kule, mambo ya kufurahisha, mambo ya kujenga kimwili na kiroho, maagizo mbalimbali yote yanapatikana katika page zetu na hapa ndani ya YouTube. Basi nikushukuru sana na nikutakie Pasaka njema, nikupongeze sana japokuwa mmekuwa wachoyo, sijapata mwaliko hata mmoja, lakini basi tuendelee kufurahi kwa pamoja sherehe ya Kristo mfufuka, afufuke nasi katika mioyo yetu. Tukumbuke tu kuwa thamani ya mtu haiondolewi kwa dhambi. Basi nikushukuru sana na nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Ulikuwa nami Dismas Moses na nyuma ya kamera ni director Alex Edmund. Hadi tena wiki ijayo, kwa heri.